Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Jina la kiungo wa kimataifa wa Burundi aliyewahi kucheza Newcastle United ya England, Gael Bigirimana mwenye umri wa miaka 28 linazidi kuwa gumzo nchini na wengi wanalihusisha kwamba yuko mbioni kujiunga na mabingwa wa Tanzania Yanga Sports Club. Gael alizaliwa Oktoba 22, 1993 Bujumbura, Burundi, baba yake akiwa ni Mrundi na mama yake akiwa ni Mnyarwanda, lakini ana uraia pacha kwani amewahi kuchezea timu ya taifa ya England ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 kabla ya mwaka 2015 kuamua kurudi kuitumikia timu ya taifa ya Burundi ambako ndio asili yake iliko. Bigirimana alianza kucheza professional football mwaka 2011 akiwa anachezea klabu ya Coventry City na mwaka mmoja baadaye akasajiliwa na Newcastle United, ila hakuwa akipata nafasi ya kucheza sana na kujikuta akishiria kutolewa kwa mkopo katika vilabu kadhaa ikiwemo Rangers, Coventry City kabla ya 2016 kuamua kurudi jumla Coventry na kukaa mwaka mmoja tu kisha kuondoka. Maisha ya soka Bigirimana yakawa ya kudumu na vilabu kwa muda mfupi, kwani alijiunga na klabu ya Motherwell 2017 na 2019 akaondoka na kujiunga na Albania aloishia kucheza game moja pekee. 2019 2020 akajiunga na Solihull Moors hakucheza mechi hata moja na kisha 2020 kujiunga na Glentoran. Na sasa Gael Bigirimana anahusishwa kujiunga na Yanga, japokuwa viongozi wa Yanga hawajaweka wazi swala hilo wala kudokeza chochote kuhusiana na taarifa hizo, ila zinazidi kuenea kwa kasi sana ukizingatia Yanga wametangaza kuwa watasajili wachezaji kati ya watano au wanne wa kimataifa wakati huu wa dirisha la usajili. Hadi sasa Yanga imetambulisha wachezaji wawili wa kigeni, Lazarus Kambole kutoka Zambia na Bernard Morrison kutoka Ghana, huku Aziz Ki kutoka Burkina Faso utambulisho wake ukitarajiwa kufanyika muda wote ndani ya wiki mbili zijazo. Hivyo kwa hesabu hizo na kwa mujibu wa mpango wa Yanga watakuwa wamebakiza nafasi moja au mbili walizokusudia kusajili kama walivyonukuliwa afisa habari wao Haji Manara. Hadi sasa Yanga imetambulisha wachezaji wawili wa kigeni, Lazarus Kambole kutoka Zambia na Bernard Morrison kutoka Ghana, huku Aziz Ki kutoka Burkina Faso utambulisho wake ukitarajiwa kufanyika muda wote ndani ya wiki mbili zijazo. Hivyo kwa hesabu hizo na kwa mujibu wa mpango wa Yanga watakuwa wamebakiza nafasi moja au mbili walizokusudia kusajili kama alivyonukuliwa afisa habari wao Haji Manara. Na tetesi zinavyokwenda huenda Bigirimana akatua. Kama ni kweli usajili wa Bigirimana kwenda Yanga una ukweli, kuna maswali mengi ya kujiuliza yanayoleta utata kuhusiana na ubora wake. Bigirimana amekuwa akipata nafasi finyu ya kucheza katika vilabu kadhaa alivyopita barani Ulaya, kiasi hata cha kukosa namba kabisa ya kucheza wakati mwingine. Kwa dalili hizo, hiyo haiwezi kuwa kamari kwa Yanga kuamua kumsajili mchezaji huyo. Swali jingine la kujiuliza ni kwamba kwa profile ya Bigirimana ya kusajiliwa au kuwahi kucheza katika timu ya Newcastle United inayoshiriki ligi kuu England, anawezaje kukosa timu ya madaraja hata ya chini Ulaya na kuamua kujiunga na Yanga? Sio dhambi wala kosa kwa Bigirimana kurudi Afrika kwenye asili yake ya kucheza soka la ushindani kama ilivyo kwa nyota wa zamani wa Kameruni na Arsenal Alex Song aliamua kujiunga na Arta Solar ya Djibouti, lakini Song alijiunga na Arta Solar umri ukiwa umeenda. Inawezekanaje Bigirimana akiwa na umri wa miaka 28 kuamua kurudi Afrika, umri ambao alipaswa kukupiga Ulaya au kwenda ligi za wastaafu China na Marekani kuvuna pesa? Bigirimana angeishi na kukulia Afrika, tungeweza kusema maisha ya Ulaya yamemshinda kama ilivyowahi kutokea kwa wachezaji kadhaa wa Kitanzania waliokwenda Ulaya na kushindwa maisha ya nje ya uwanja. GSM katoa ufanuno kwa Bigirimana ya kumshawishi arudi Afrika. Hilo ni swali ambalo bado halina majibu. Hayo yote ni maswali juu ya uwezo wake, ila kwa uchumi wa vilabu vya ligi yetu sidhani kama ni Ofanono ndio inamleta Bigirimana Tanzania, ila anaweza kuwa na kiwango kimeshuka au ameandamwa na majeraha ya mara kwa mara yaliyoathiri uwezo wake. Tusubiri wananchi wamalize utambulisho wa wachezaji na kufahamu ni kweli Bigirimana ametua Tanzania. Hii ni RTV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwonondo, producer wangu ni Edwin TZA.